Kuna kauli moja ambayo wengi wanapenda kuitumia katika maisha na harakati za maisha haya. Utamsikia mtu anasema kwamba nipo najitafuta, nipo najitafuta. Hauwezi ukajitafuta na ukajipata usipojua kuwa wewe ni nani. Wengi wanapozungumzia kujitafuta, anajua akipata pesa, akipata gari, akipata mali, akipata vitu vya maisha haya ndo anakuwa amejipata. Hapana, unakuwa unajidanganya, na huo unakuwa ni ufahamu mdogo na ufahamu finyu, kwa sababu haujajijua wewe ni nani. Lakini nikujulishe kwamba mwanadamu ni zaidi ya pesa, mwanadamu ni zaidi ya vitu vya maisha haya, mwanadamu ni zaidi ya hivyo. Ukitaka kujue haya na kuyathibitisha haya ninayoyaongea, nitakupa mfano. Kuna watu wana pesa, kuna watu wametafuta mali, kuna watu wamevitafuta vitu vya maisha haya, lakini bado ni watu ambao wana maswali mengi kichwani ambayo hayana majibu. Hapo ndipo utakapotambua kwamba njia aliyokuwa ameitumia mwanadamu akijua kwamba ndo amejipata sio sahihi. Kilichosababisha mpaka kafika huko na ku wrong na kupita njia isiyo sahihi ni kwa sababu hakujijua yeye ni nani. Ukijijua wewe ni nani, huko ndiko kulikojificha njia sahihi za kujitafuta mpaka ujipate. Mwanadamu hayupo katika pesa, mwanadamu hayupo katika mali, mwanadamu hayupo katika chochote kitu cha maisha haya, hayupo huko. Mwanadamu ni zaidi ya hayo. Sasa ngoja nikusomee katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 8 na ule mstari wa 4, anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani, na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Umeona, Daudi alikuwa ni mtu ambaye anajiuliza, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na mwanadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemtawaza juu ya kazi yake yote. Huyo ndio mwanadamu. Hapo ndipo utakapojijua mimi ni nani. Mwanadamu, wewe ni nani mpaka Mungu amekuweka juu ya uumbaji wote alioumba. Aliumba dunia siku zote hizo za nyuma tano, ndipo akaja akamuumba mwanadamu siku ya sita. Alivyomuumba mwanadamu akawa amekamilisha uumbaji wake, siku ya saba akapumzika. Mwanadamu ni nani basi? Mwanadamu wewe na mimi ni nani? Jibu ambalo nataka nikwambie, mwanadamu ni jawabu la uumbaji wote wa Mungu. Mwanadamu ni jawabu la uumbaji wote wa Mungu. Na ndio maana Mungu katika cheo alimuweka yeye, akitoka Mungu anakuja mwanadamu. Ndio maana anasema kwamba umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Manake Mungu amemuweka mwanadamu kuwa ni wa pili katika cheo, kutoka yeye anafuata mwanadamu kuwa wa pili katika cheo. Afu akamtawaza juu ya fahari yote, juu ya kazi ya mikono yake yote duniani alimtawaza mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni zaidi ya takataka hizi. Mwanadamu ni zaidi ya vitu vya maisha haya. Mwanadamu ni cheo kikubwa. Mwanadamu ni Mungu. Ilitakiwa mwanadamu awe jawabu. Hiyo ndio sababu na kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Alimuumba ili awe jawabu, ili awe jawabu la uumbaji wake wote. Na ndiyo maana kazi zote ambazo anazifanya Mungu ndizo ambazo Mungu alitaka na mwanadamu afanye. Mungu aliilima bustani akaipanda, akamweka mwanadamu ndani ya bustani, akamwambia na yeye ailime. Kuilima bustani ili aweze kupata chakula chake na chakula cha kila mnyama aliyeumbwa, cha kila kitambaacho, kilukacho, kilichoko majini, kiumbe chochote kiwe chakula. Kwa mwanadamu ndiye alikuwa mtunzaji wa dunia, ndiye alikuwa jawabu kila swali litakalotokea, Kila maswali yatakayotokea katika dunia, yeye ndiyo ilitakiwa awe jawabu. Ukitaka kujua haya maneno ninayokuambia, wanadamu kwa kutokujua au kwa kujua, utasikia akiwepo mtu wa Mungu mahali popote kwenye jamii yoyote, ukitokea utata wowote, soma katika kitabu cha Danieli kwa habari za kina Danieli. Wakina Danieli baada ya mfalme kuota ndoto ikakosa majibu, waliamini wale watu wa kule Babeli waliamini kwamba hawa wanaomcha Mungu hawa ndio walio na majibu ya mwisho katika majibu yote yaliyoko duniani. Mtu wa Mungu au mwanadamu mcha Mungu ilitakiwa ndiye awe jibu, sauti ya mwisho, jibu la mwisho la kila swali lenye utata wowote duniani. Na ndio maana waliwajaribu waganga, wanajibu, wanajimu, walishindwa. Wasomaji wa nyota walishindwa, lakini Danieli ndiye akaja akatoa majibu. Nenda kaangalie kwa habari za Yusufu. Alikuwa gerezani, lakini kwa vile alivyomcha Mungu alianza kuthibitisha kwamba mwanadamu ndiye jawabu la kila swali la uumbaji wa Mungu, la ulimwengu. Mcha Mungu, yani cheo cha mwanadamu, ilitakiwa yeye ndo awe anatoa majibu ya kila swali lolote lililoko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana mfalme ameota ndoto yale yale, ameota ndoto, jawabu wakawa anategemea litatoka kwa mtu wa Mungu huyu. Kwa hicho ndiyo cheo. Ukijua kwamba wewe ni nani, cheo chako ni nini, uliumbwa duniani kwa sababu gani, nataka nikwambie huko ndiko zilikojificha njia zote, njia zote za kujitafuta mpaka ujipate. Kwa mwanadamu ni mzito kuliko takataka hizi za maisha haya. Na ndio maana ukisoma katika Biblia, baba zetu wa imani kwenye Biblia hawakuheshimika kwa sababu walikuwa na magari mengi, hawakuheshimika kwa sababu walikuwa na mali nyingi, hawakuheshimika kwa sababu walikuwa na vyeo vikubwa vya ulimwengu huu. Hawakuheshimika kwa sababu hiyo. Waliheshimika kwa sababu walikuwa majibu ya maswali yote. Baba zetu wa imani waliheshimika kwa sababu ya wao walikuwa majibu ya maswali yote yaliyokuwa na utata katika dunia hii. Kwa mwanadamu, huko kote unakojitafuta hauwezi kujipata. Pesa unazosema kwamba mimi nikipata pesa nitakuwa nimejipata, unajidanganya. Unajidanganya. Mwanadamu ni zaidi ya hayo. Ukijua hayo, utajua njia ikupasayo. Utaanza kuhangaika siku zote uwe jawabu la kila swali lililoko duniani. Wanadamu nao waona hawa wanaozunguka duniani, hawa wanaotembea tunaopishana nao, hawa wanadamu wana maswali mengi. Usimwangalie kwa sababu ana cheo ukazani ndo ameshajipata. Amna, bado ana maswali mengi yaliyo na utata. Usimwangalie kwa sababu ana magari, ana pesa nyingi, ukazani huyu amejipata ni afadhali. Amna, ana maswali mengi. Kawaangalie wenye pesa na wenye vyeo wengi, wana matatizo, wana shida, wana maswali yasiyo na majibu. Ndipo ujue kwamba njia ya kujipata haijapita huko. Hizo njia mnazozitumia zote, harakati za kutafuta pesa, bila kutafakari kwamba nilikuja duniani kwa sababu gani, nilikuja duniani ili niwe na tija kiasi gani. Kwa unakuta uelekeo ambao dunia inaelekea, watu wote wanaelekea uelekeo huo, na ndio maana hapana mtu yoyote anayehangaika ili aweze kujitafuta kwa kusudi lile ambalo Mungu alimuumba mwanadamu kwalo. Kwa mimi nimekupa utafakari, hata unaposema kwamba nipo najitafuta, ujue ni njia gani unazozitumia kujitafuta. Je, utajipata? Ni njia gani unazotumia kujitafuta? Je, kwa njia hizo utajipata au ndo utaendelea kujipoteza milele?